Ya, niko hapa Katwe Kahunda ni Mwanza katika mkutano mkubwa. Baada ya mkutano huu, katikati ya mkutano huu tumekutana na watu wengi, wengi wamefunguliwa na wengine ni nguvu za giza. Lakini hapa ninaye mtoto mdogo. Mtoto mdogo, unaitwa nani jina lako? Irene. Anaitwa Irene. Huyu ni mtoto mdogo wa miaka 10, 11, 12. 11. Ana miaka 11, lakini mtoto huyu alikuwa akichukuliwa anaenda baharini na kule anakutana na kundi kubwa la watu ambao ni washirikina, na hapa anaonekana amezimia. Imekuwa ikitokea hivyo tangu akiwa na miaka 7 na sasa hivi ana miaka hiyo 11. Na katika mkutano huu mapepo yamesumbua sana, lakini tunashukuru Mungu, baada ya maombi amefunguliwa na mama yake yuko pamoja naye hapa. Mama pia unaweza kusogea hapa, ni vizuri tu. Haya, sasa tumsikie kidogo mtoto kabla mama mtu hajaongea. Ndio. Mtoto unaweza kueleza vile ulivyoanza ilikuwa kuwaje? Ongeza sauti.
Nilianza nikiwa na miaka 7 nikiwa nasoma chekechea hadi nilipoingia darasa la 4 nilipelekwa kwa askofu huko Nzega akawa ameachia. Pale nimeingia darasa la 4 ndipo tena yakawa yameanza karibu ya mtihani.
Ulipokaribia mtihani yakaanza.
Ndio.
Yalikuchukua sasa unapokuwa umezimia unachukua kama muda gani?
Muda mrefu.
Na inakuwa kuwaje hadi unaenda baharini?
Najikuta nimefika huko hata sijui. Nafahamu zinakuwa zinapotea ghafla.
Fahamu zinapotea. Unakuwa huko baharini. Aha. Inatokea mara ngapi kwa siku?
Mara mbili.
Mara mbili kwa siku moja. Pole sana, pole sana. Na huwa unapata maumivu gani inapotokea hivyo?
Sipati maumivu yoyote yale.
Na ukifika kule wanakuambia ufanyeje kule baharini?
Wananiambia nile nyama za watu lakini mimi nakataa.
Wale watu mnawaona pale wanachinjwa au inakuwa kuwaje hizo nyama? Unajuaje hizi nyama za watu?
Nakuwa naona.
Unaona wanakufa, wanachinjwa.
Wanakuwa wanakata na visu ndo wanapikwa.
Watu wanakatwa na visu, wanapikwa kule baharini. Sasa kwa nini wewe ukawa hukai kule moja kwa moja?
Nilikuwa nakataa.
Unakataa kula zile nyama. Unapokataa ndio unarudi. Haya, asante mtoto. Sasa hebu tuulize mama mtu. Mama, hebu tueleze ni mtoto wako wangapi huyu?
Wa kwanza.
Mtoto wa kwanza.
Ndio.
Na ulikuwa unafahamu kwamba anapata matatizo haya?
Hapana.
Ulikuwa hujui?
Ndio.
Ulikuwa unamuona tu anazimia?
Ndio.
Anapozimia inachukua muda gani?
Anachukua muda mrefu.
Muda mrefu.
Masaa hata mawili matatu.
Masaa mawili matatu. Sasa anapozimia wewe unafikiri kwamba ni kawaida tu? Ulikuwa huoni kwamba ni kitu cha tofauti?
Kwa tunaona ni kitu cha tofauti. Ndio.
Na wakati anaanza ulikuwa unaishi naye wewe au alikuwa anaishi kwa bibi au kwa nani?
Alikuwa anaishi kwa bibi.
Kwa bibi ndiko akaanza. Unaona mpendwa msikilizaji, ni vizuri sana kuwalea watoto. Si vizuri mtoto kumwacha tu kwa bibi. Huwezi kuelewa kule mambo gani yanaendelea. Ni vizuri kumlea mtoto ili ujue malezi, na malezi mazuri ni yale yanayohusiana neno la Mungu. Sasa umefurahi kwamba jana alikuja kwenye mkutano na amefunguliwa?
Ndiyo.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Leo amelala vizuri?
Ndiyo.
Mtoto umelalaje leo? Ongeza sauti.
Nimelala vizuri.
Amelala vizuri. Haleluya. Haleluya. Mama, una furaha sasa?
Ndiyo.
Una furaha.
Ndiyo.
Mungu akubariki sana na ukazane kanisani. Utamwacha Yesu?
Hapana.
Utakazana kanisani. Hakikisha unakuja kanisani, hakikisha unaendelea na wokovu, hakikisha ya kwamba watoto wako unawalea wote. Unao wangapi?
Wanne.
Wanne. Mungu akubariki sana. Kumbe kamama kadogo kadogo.
Mungu akubariki sana. Na huyu ndiye wa kwanza. Ninawabariki wote katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaibariki familia hii, huyu mtoto pamoja na mama pamoja na mme wa huyu mama na watoto wengine walioko nyumbani. Naibariki familia iendelee vizuri katika kumcha Bwana na katika maisha mazuri kwa jina la Yesu. Amen.